Ni mwema siku zote. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu anakwenda kutuhudumia sasa. Ninamweka mtumishi wako mikononi mwako anayekwenda kusimama Jehova. Ninaomba Bwana ukapate kusimama pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Ninamweka mikononi mwako Mfalme. Ninaomba neema yako Mungu ikapate kumfunika atakapotoa siri za ufalme wako katikati yetu Bwana. Ninaomba Yesu uwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, nikizivunja na kuziharibu kila hila zote za adui na mipango miovu ya mwovu ibilisi katikati yetu katika jina la Yesu Kristo, zikapate kushindwa na kunyamaza kimya kuanzia sasa. Bwana, namweka mtumishi wako, ninaomba Bwana ukamtumie kama upendavyo, nasi Mungu wetu tukapokee sawasawa na mapenzi yako. Neema yako ya pekee Bwana ikaweze kuwa juu yetu. Pokea utukufu na heshima kwa kuwa Mungu wetu unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Mtazamaji wetu pamoja msikilizaji wetu popote unapotazama, tunakukujia siku ya leo kutoka maeneo moja Tanzania. Inaitwaje jina hapo?
Toro.
Maeneo inaitwa Katoro ambayo inapatikana mkoa wa Geita nchini Tanzania. Bwana wabariki sana mnapotufuatilia. Tumshangilie Bwana wakati tunakaribisha mtazamaji wetu. Tunalo fundisho ambalo tunaenda kujifunza wale wanaotusikiza mahali hapa na wale wanaotutazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakaposikia kuna interference kidogo, wewe unanifuatilia, kuna ufundi inaendelea kidogo kidogo hapa, na ndio sababu utakuwa unasikiza interference kidogo. Lakini zaidi ya yote, sikiza kile Mungu ananena na wewe.
Amen.
Angalia katika kitabu cha Waefeso mlango ikiwa ni wa 6 mstari mdogo wa 18. Majina yangu ni Apostle Paul, mhubiri kutoka kule maeneo za Naivasha. Nakushukuru vile umekuwa ukinifuatilia kwenye mtandao kila mara. Barikiwa sana na ujumbe hii.
Amen.
Waefeso mlango ikiwa ni wa 6 mstari mdogo wa 18. Waefeso mlango wa 6 mstari mdogo wa 18. Biblia inasema hivi. Waefeso mlango wa 6 mstari mdogo wa 18. Biblia inasema kwenye Waefeso, yote anaipata naisoma. Waefeso mlango wa 6 mstari mdogo wa 18, neno linasema katika Waefeso mlango wa 6 mstari mdogo wa 18, mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi, mkikesha kila wakati mkiwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anasihi kanisa la Waefeso ya kwamba wanapoomba hata naye pia wamkumbuke katika maombi. Na katika kuomba kwao wanasema mkiomba katika sala zote, with all prayers, sala zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajifunza kidogo, wewe unanifuatilia kuhusu kitu kinaitwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kulingana na Paulo anapoandikia kanisa la Efeso mlango wa 6 mstari mdogo wa 18, kwa kwamba mkiomba katika sala zote, inamaanisha kwamba tuna aina mbalimbali za maombi, si moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna maombi ile ambayo ni ya vita, ambayo tunaita spiritual warfare, maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna maombi ya shukrani ambayo tunaita thanksgiving. Tuna maombi ya kukubaliana kwa pamoja, the prayer of agreement. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna maombi ambayo unajiombea mahitaji yako wewe mwenyewe, ambayo tunaita the prayer of petition. Unajiombea mambo yako tu mwenyewe, hauguzi za mwingine, ni yako tu mwenyewe, the prayer of petition. Tuna maombi ile ambayo mnabeba mahitaji ya watu wengine pia, tunaita intercessory prayer, uombezi. Unaomba kwa ajili ya kubeba mahitaji ya watu wengine pia, mahitaji ya kanisa, mahitaji ya mji, mahitaji ya nchi, mahitaji ya wengine pia, the prayer of intercession. Tuna maombi ile ambayo tunaita maombi ya kufunga, saumu, prayer and fasting. Kwa leo wapendwa, kikundi tulio nayo mahali hapa, tunaenda kujifunza kidogo kuhusu kitu tunaita maombi ya kufunga ama saumu, prayer of fasting. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamaanisha nini tunaposema kwamba ni maombi ya kufunga? Tunaposema kwamba huyu dada ako katika saumu anafunga, huyu ndugu ako katika saumu anafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni kujinyima. Inaweza kuwa ni chakula. Hii ni kujinyima. Inaweza kuwa ni kinywaji.
Hii ni kujinyima, inaweza kuwa raha ya dunia hii kwa ajili ya kutafuta Mungu.
Yes. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema kuhusu saumu, maombi ya kufunga ni mtu kujinyima raha za dunia hii.
Yes.
Waangalie maybe video, filamu, zile raha ni mingi za dunia hii. Mtu anajinyima vinywaji, mtu anajinyima vyakula kwa sababu ya kutafuta Mungu. Tunapoongea kuhusu kufunga ama saumu ama fasting, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingi ambavyo zinafanyika na watu wanadhania kwamba ni kufunga, lakini ukweli wa mambo sio kufunga. Mume na mkewe wanaweza kukosana kwa nyumba, mmoja wao agome kukula, hiyo ni kufunga. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hakuli, ukweli wa mambo ni kwamba hakunywi, lakini hiyo ni kufunga.
Yeah.
Wanasiasa anaweza kamatwa apelekwe gerezani, lakini kwa sababu anataka asikizwe kesi yake, anagoma vyakula na anakataa kabisa kuli, wanajaribu kumpiga, kumpembeleza kuli, hiyo ni kufunga.
Hapana.
Lakini bado ni njia zile za kujinyima chakula.
Yeah.
Lakini kwetu tuko specific ya kama nimejinyima vyakula, nimejinyima vinywaji, nimejinyima raha za dunia hii. Kwa sababu gani? Ya kutafuta Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaweza kukosa chakula ni kwa sababu labda haziko, chakula haipatikani.
Yeah.
Alale siku mbili, siku tatu njaa bila kukula. Hiyo ni kufunga. Sio kufunga, ni hali imemlazimu.
Yeah.
Wadada kwa sababu ya kunenepa, akitaka mwili rudi kidogo awe slim, anaweza jinyima vyakula.
Yeah.
Wanadada anajinyima vyakula. Hiyo ni kufunga.
Hapana.
Pia kulingana na yeye amejinyima, lakini sio ile ambayo tunazungumzia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunazungumzia aina moja ya maombi linaloitwa maombi ya kufunga. Saumu iliyokubaliwa na Mungu. Maombi ya kufunga. Maombi ambayo ina matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipoanza safari yangu ya wokovu, area moja ambayo nilikuwa na ugumu nacho sana ilikuwa ni area ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe mpendwa unanisikiza, wewe unanitazama, inaweza ikawa kwamba una ugumu katika area ya kufunga. Mimi nilikuwa na ugumu pengine hata zaidi yako. Na ungeniambia mambo ya kufunga, nilikuwa nimemalizana na wewe hapo, siwezi endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa na ugonjwa ya vidonda vya tumbo, ulcers.
Yeah.
Na kama vile mnavyojua wapendwa, ni kwamba ulcers adui yake mkubwa ni njaa.
Yeah.
Nikawa na high blood pressure, ile damu kwenda kwa kasi. Hayo mambo mawili yalinizuia kufunga. Hata licha kuwa niliokoka, lakini kufunga sifungi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikawa nauliza watu, kwani ni lazima mtu afunge? Angalia katika, tunapoongea kuhusu saumu hii, angalia katika kitabu cha Mathayo mlango ikiwa ni wa 9 mstari mdogo ni wa 14 hadi 15. Wanafunzi wa Yohana walimuuliza Yesu, Wafarisayo wanafunga, na sio tu kufunga mara mbili kwa wiki.
Yo.
Sisi kama wanafunzi wa Yohana tumefunga, wewe au wanafunzi wako hatuoni wakifunga. Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mathayo mlango ikiwa ni wa 9, waliuliza Wafarisayo wanafunga, tunaona wanafunzi wa Yohana sisi tumefunga, lakini wako hawa hawafungi. Shida iko wapi? Biblia inasema katika Mathayo mlango ikiwa ni wa 9 mstari kuanzia 14 hadi 15.
Nasema tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Mathayo 9 mstari wa 14 hadi 15.
Chapter 9, Mathayo mlango wa 9 mstari mdogo wa 14 hadi 15.
Wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo tunafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zinakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawajibu wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, walimwendea na kumuuliza, Bwana, Wafarisayo wanafunga pamoja na hao waandishi, na ni mara mbili kwa wiki. Sisi kama wanafunzi wa Yohana Mbatizaji tunafunga, lakini wako hawa tunaona wanakula kila mara. Kwani tusaidie kuelewa hili pia ni sehemu ya maandiko ama ni sisi tuko nje ya maandiko? Yesu akamwambia kwamba sio vizuri kwa wale walioalikwa kwenye harusi kufunga kama bwana harusi baada ya kupale.
Lakini muda inakuja, wakati inakuja, bwana harusi ataondolewa. Na atakapoondolewa itabidi wafunge. Nina habari njema, wewe unanifuatilia, na kama bwana harusi kwa sasa alikuwa ameondolewa, hayuko pamoja na sisi. Na wakati huu ni wakati ambao inastahili Mkristo afunge.
Amina.
Ni wakati ambao inastahili Mkristo afunge.
Yes.
Angalia katika Mathayo mlango wa 5 mstari mdogo wa 20. Yesu akasema hivi, haki yetu isipozidi ile Wafarisayo pamoja na waandishi, itakuwa vigumu kuingia mbinguni. Our righteousness, unless it exceeds that one of the Pharisees and the Sadducees, entering heaven will be a problem. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haki yetu isipozidi ile Wafarisayo pamoja na waandishi, kuingia kwetu mbinguni itakuwa vigumu. Kwani ni vitu gani Wafarisayo walikuwa wanafanya? Na ndio Yesu anasema kama inafaa tufanye zaidi yao. Angalia Mathayo mlango wa 6. Mathayo mlango wa 6. Kuna baadhi ya vitu Wafarisayo walikuwa wanafanya. Mstari wa mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 inaongea kuhusu kutoa. Wafarisayo walikuwa ni watu wa kutoa. Na walipokuwa wanatoa walikuwa wanafanya kwa kujionyesha. Hawakuwa wanatoa kufanya kutoka kwa mtu wa ndani, walikuwa wanafanya kwa kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitu kingine Wafarisayo walikuwa wanafanya mahali pale kwenye Mathayo mlango wa 6 mstari mdogo ni wa 5 hadi 15, walikuwa ni watu wa kuomba. Lakini kuomba kwao ilikuwa ni ya kujionyesha. Wanasimama mahali penye kuna makutano ya barabara, wanaomba mahali pale watu waone. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine Wafarisayo walikuwa wanafanya, angalia katika hiyo tu mlango wa 6 mstari mdogo wa 18, mstari mdogo wa 16 hadi 18. Mathayo mlango wa 6 mstari mdogo wa 16 hadi 18. Mathayo, soma.
Maandiko yanasema tena, mfungapo
Biblia inasema kama tena mfungapo msiwe kama wanafiki
msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbia nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako naye sirini atakujaza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika inapendeza kuona wamama wetu ambao ni wazee kama hawa kwamba wamekuja kwa sababu ya kuomba, kwa sababu ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema pale ya kwamba tena mfungapo, when you fast, tena mfungapo. Na kwa kufunga kulingana ile maandiko ni kitu ambacho inahitaji Mkristo afanye.
Yes.
Inahitaji Mkristo afanye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuhitaji ufanye, inanihitaji nifanye. Kufunga ina umuhimu ya kiroho na umuhimu ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mkristo yote ambao hafungi, kuna tofauti kati na yule ambao anafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikifika area ya kufunga haitegemei masika ambayo umechukua, kwa sababu kufunga haibadilishi Mungu. Kufunga inanibadilisha mimi na wewe.
Amen.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kufunga haibadilishi Mungu.
Yeah.
Kufunga inabadilisha Mkristo.
Amina.
Na kufunga hakutumii kama kuhonga Mungu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kufunga inastahili ibadilishe Mkristo. Kwa hivyo unapoingia katika kufunga na hubadiliki, kufunga kwako inakuwa ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kuhusu fasting, saumu, maombi ya kufunga, maombi ya kujinyima. Na tukasema kwamba mtu anapokuuliza maombi ya kufunga ni nini, unamwambia kwamba hii ni kujinyima vyakula, hii ni kujinyima vinywaji, hii ni kujinyima raha za dunia hii kwa sababu ya kuomba Mungu. Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kuomba Mungu. Sio kwa sababu nionekane mtu fulani, sio kwa sababu nionekane na sababu zangu za kujinyima ni kwa sababu ya kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo maombi yanaguza Mungu pakubwa. Hayo maombi huwa yanaguza Mungu pakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea kuhusu maombi ni kwamba tuna aina mbalimbali za kufunga, mtu anaweza funga. Tuna aina mbalimbali, sio moja. Tuna aina mbalimbali. Na kwa hiyo kumbuka baba, tumesema mtu anajinyima chakula, anajinyima vinywaji, anajinyima raha. Kati ya hizo vitu zote na aina hizi tofauti tatu ambazo tunaenda kutaja za maombi ya kufunga, raha lazima ujinyime kwa hizo area zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Raha unajinyima kwa hizo area zote. Lakini kuna mahali kuna aina fulani ya maombi utaona hakuna mtu anaweza tumia maji lakini atumii vyakula. Utaziona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa hivyo tunapoongelea kuhusu aina tofauti tofauti za maombi, Ni kwamba different types of fasting ambapo mtu anaweza fanya maombi tofauti za kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka mimi nilipokuwa nikianza, vile nilisema nilikuwa na ulcers, vidonda vya tumbo. Kwa hivyo kufunga ilikuwa vigumu sana kwangu. Na hata nilipokuwa nikianza asubuhi, ikifika saa 2 saa 3 namwambia Mungu ya kwamba roho inatamani lakini mwili iradhi. Mwili iradhi Mungu. Hata unanielewa Mungu, mwili imekataa. Saa 2 saa 3 nitamalizia kufunga hapo. Na nimeanza asubuhi ni masaa matatu mawili tu. Nimemalizana kufunga. Nikajaribu nikafika saa 4, kufika saa 4, kupita saa 4, saa 7 ni shida, namalizia saa 7. Nasikia mpaka saa hiyo ulcers inaniumiza mpaka nasikia kama harufu ya damu inataka kutoka kwa mdomo. Sasa namalizia hapo. Nikajaribu kukazana nikasema hii siwezi. Hii siwezi, hii siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikasikia kabisa kulingana na ushauri wa daktari, mtu ambaye anagonjeka kiasi hiyo hastahili ingie kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikajaribu siku zingine nikafika saa 8 siwezi. Ikafika mahali nikaanza kupandisha tu imani. Nikaanza kupandisha tu imani. Nikaanza kusema kama nitavuka saa 7. Nitajaribu mpaka jioni. Kufika saa 9 nitajaribu mpaka saa 10, mpaka saa 1 usiku. Nikajaribu hivyo, nikafaulu. Nikajaribu siku ya pili, siku nyingine ya pili nikafaulu. Nikajaribu siku tatu nikafaulu. Nikajaribu siku 4 nikafaulu. Nikajaribu siku 7 nikafaulu. Nikajaribu siku 10 nikafaulu. 21 nikafaulu. 40 nikafaulu. Nikapiga 40 karibu mara 4. Kwa hivyo kumbe inawezekana. Mteule wa Bwana inawezekana.
Amen.
Dada yangu inawezekana.
Amina.
Na vidonda vya tumbo niliyokuwa navyo zilipona kupitia kwa kufunga.
Amina.
Pressure niliyokuwa nayo iliisha kupitia kwa kufunga.
Yes. Yes.
Kufunga imebeba mambo makubwa na mambo mazuri mpendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aina ya kwanza ya kufunga ni ile tunaita kwa Kiingereza partial fasting. Partial fasting ni mfungo lakini yeye hajajifunga kabisa. Ni mfungo lakini mtu hajajifunga kabisa. Anaweza tumia vyakula nyepesi nyepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Partial fasting, aina ya kwanza ya kufunga ni ile mtu anatumia vyakula lakini vyakula nyepesi nyepesi. Inaweza kuwa maybe ni chai anatumia pamoja na mkate, inaweza kuwa anachukua kama ka slice, anachukua kipande kimoja ama viwili. Tumia kipande kimoja ama kipande viwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia anaweza tumia zile mboga, anatumia mboga, zile mboga. Anaweza tumia mboga mboga. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo pia na aina moja ya kufunga. Angalia katika Danieli. Pia inakubaliwa. Especially hii inakubaliwa kwa wale ambao ni wajamzito. Kuna wale ambao ni wajamzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale ambao ni wagonjwa na wako kwa madawa. Wanaweza tumia hii partial fasting. Wanatumia vyakula nyepesi nyepesi, vyakula zile nyepesi nyepesi. Lakini huwezi sema ni vyakula umeamkia ugali na nyama. Ugali kwa nyama bwana. Ugali kwa nyama hiyo tayari hiyo ni kitu kizito. Sio kitu ya kukushibisha kabisa. Wanasema tulifundishwa kwamba unaweza tumia vyakula vyepesi vyepesi. Watoto wanakuuliza na mama anakuona unasonga ugali. Nataka kuingia kwa maombi lakini lazima nikule. Niliambiwa hapana. Sio vyakula kiasi hiyo. Hiyo ni uzito. Kitu chepesi, kitu chepesi. Lazima tuwe na kanjaa, usikie hiyo njaa kidogo. Usiposikia njaa, sasa itakuwa na maana wakati ulifunga kwa sababu wewe mshiba. Ulikuwa ni maombi tu ya kawaida umekuja kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wale ambao ni wajamzito, wale ambao ni wagonjwa wanatumia madawa wanaweza tumia hii. Na wale ambao tuna introduce tunawaleta mara ya kwanza, hawajawahi, ndio tunawaleta mara ya kwanza. Ili wasivunjike ambao tunawaanzia hivi. Tunawaanzia hivi. Hii tunazungumzia kwa wale ambao wanachukua masiku kama 2 3 kuendelea. Hatusemi ya kwamba unaanza kufunga asubuhi mpaka jioni unasema hapo katikati pia nitachanganyisha na mboga. Hiyo ni muda mfupi. Hiyo ni muda mfupi sasa.
Yeah.
Hiyo ni muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo katika Danieli alitumia chakula hiyo.
Amina.
Alitumia mfungo wa aina hiyo.
Yeah.
Na alichukua kwa siku 21. Danieli alitumia kwa siku 21. Mfungo hiyo alitumia Danieli kwa siku 21. Unapoiangalia mlango ule wa 9 mahali pale, Danieli aliitumia kwa siku chache. Na kwa hivyo hii mfungo inakubaliwa na pia inajibiwa na Mungu. Inakubaliwa na pia inajibiwa na Mungu. Danieli mlango wa 10 mstari mdogo soma wa pili. Danieli mlango wa 10 mstari mdogo ni wa pili hadi wa 3. Danieli mlango wa 10 mstari mdogo ni wa pili hadi wa 3. Unapoangalia Danieli mlango wa 10 mstari mdogo ni wa pili hadi wa 3. Danieli mlango wa 10 mstari mdogo ni wa pili hadi wa 3. Kwa haraka kidogo. Danieli mlango wa pili.
Napoiangalia Danieli mlango wa pili, mlango wa 10, sorry. Danieli mlango wa 10 mstari mdogo ni wa pili hadi wa tatu. Danieli mlango wa 10. Baraka Danieli mlango wa 10 mstari mdogo ni wa pili hadi wa tatu.
Maandiko yanasema,
Kwenye Danieli mlango wa 10 andiko inasema
katika siku zile mimi Danieli nilikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, sikula chakula kitamu.
ya kwamba wakati ule Danieli alikuwa anaomboleza kwa muda ya majuma matatu, siku 21. Biblia inasema kama hakukula.
Sikula chakula kigumu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu.
Tunaona pale hii aina ya mfungo ambao Danieli alikuwa anatumia tunaita partial fasting, ile ambayo hajajifunga kabisa. Anaweza tumia mamboga, zile vyakula nyepesi nyepesi, uji, anaweza tumia hizo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni aina ambayo Danieli alitumia wakati alipokuwa katika kufunga. Alijibiwa. Kwa kufunga haijalishi aina ya kufunga ambayo unafunga, unaweza jibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina nyingine ya maombi ya kufunga ni ile tunaita kufunga ambayo ni ya kawaida, normal fasting. Ni mfungo lakini mfungo wa kawaida, normal fasting. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mfungo wa pili ambao tunaita normal fasting, mfungo ambao ni ya kawaida. Hapo unaruhusiwa kutumia maji. Mfungo wa pili hii unaweza tumia maji. Ya kwanza ni partial, vyakula nyepesi pamoja na maji. Unaweza tumia vyakula nyepesi na hata maji. Mboga mboga hizo unaweza tumia vipande vya mkate pamoja na chai, matunda, hivyo hizo na hata maji pia unaweza tumia katika hiyo kiwango cha kwanza. Kiwango cha pili tunaita normal fasting. Under normal fasting, mfungo ambao ni ya kawaida, hapo sasa utumii vyakula, ni maji pekee yake unatumia. Hapo ni maji. Angalia katika Luka mlango wa 4 mstari mdogo kwa haraka, mstari mdogo. Luka mlango wa 4 mstari mdogo. Luka mlango ikiwa ni wa 4 mstari mdogo, tunasoma kuhusu Yesu alipofunga. Luka mlango ikiwa ni wa 4 mstari mdogo, soma mstari mdogo. Luka mlango wa 4 mstari mdogo, tunaangalia pale mahali penye Yesu alifunga. Mstari mdogo, soma ile wa kwanza hadi wa pili.
Mstari wa kwanza.
Luka mlango ikiwa ni wa 4 mstari mdogo wa kwanza hadi wa pili.
Maandiko matakatifu yanasema katika
Maandiko matakatifu yanasema,
mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa pili,
Luka mlango wa 4 mstari mdogo wa kwanza hadi wa pili.
na Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, na zilipotimia aliona njaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa muda siku 40 Yesu alikuwa nyikani akiwa anaomba na anafunga. Na Biblia inasema kwamba alipomaliza siku hizo aliona njaa. Haisemi aliona njaa na kiu, aliona njaa. Kwa hivyo alikuwa anatumia maji, lakini hatumii vyakula. Hii pia inaruhusiwa, ni aina moja kufunga inaruhusiwa kwake. Isipojeli wakati unataka kwenda muda mrefu. Unaweza jiuliza kama vile nilivyosema kama naenda mpaka siku 40. Kuna masiku ikifika naanza kutumia maji moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna masiku ikishafika naanza kutumia maji moto. Natumia maji moto kikombe asubuhi, tena maji moto kikombe jioni mpaka nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa wengine wanasema kwamba katika kufunga, wengine wanasema kwamba nimefunga kile kitu mpaka kuoga. Hapana, kuoga haina shida. Ukiwa mahali penye unaweza oga, unaoga tu. Ukiwa mahali penye huruhusiwi kuoga kwa sababu labda uko kwa milima. Kwa sababu mimi kuna masiku naenda kwa kichaka ambao hakuna maji. Mpaka siku ile nitateremka chini, unakuta kuna kibuyu moja, na hii kibuyu sasa ukituma sema tuoge itakuwa maisha. Na huwezi teremka. Hii kibuyu itatumia mpaka siku ya mwisho. Kwa hivyo kuoga hakuna mpaka siku ile nikimaliza ndio nakuja kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa nyumbani, ukiwa karibu, ukiwa prayer center, kuoga inaruhusiwa. Kwa maana kuna harufu itakuwa inatoka kwako ambayo si vizuri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo aina hii ambayo Yesu alitumia tunaita normal fasting, kufunga ambao mtu huyu anatumia maji. Unaweza tumia maji. Na si dhambi, usihukumike unapotumia. Ati nilijificha nikaenda nikakunywa kanda. Inaruhusiwa, ni aina moja pia kufunga tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina nyingine ya kufunga ni ile tunaita dry fasting. Ile kabisa kabisa hakuna maji na hakuna kinywaji. Dry fasting. Mfungo ile ambao hakuna maji na hakuna vinywaji. Hiyo ikiwa inazidi siku 7, lazima ikiwezekana uwe kwenye afya nzuri. Ikiwa inazidi siku 7, ikiwezekana kuwa kwenye afya nzuri. Ikiwa inazidi siku 7, ikiwezekana uwe umesikiza Mungu.
Sio kama usifanye kwa sababu mwingine anafanya. Ikiwa nazidi siku 7, haukunywi na ukuli. Ikiwa inazidi siku 7, ikiwezekana iwe umesikiza Mungu. Ikiwezekana iwe uko katika afya nzuri. Ikiwezekana iwe si mara yako ya kwanza kufanya. Ushawaifanya siku zingine 3, 4, 5. Na usianze kwamba naanza na siku 7 na haukuli na haukunywi. Utafiti wanasayansi wanasema kwamba mtu akifikisha siku 6 kuna hatari mkubwa anaweza kufa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia utafiti yao inaonyesha kwamba mwanadada anaweza enda zaidi, anaweza shinda mwanaume na siku moja. Sababu yake maliza chakula iko kwa mwili, kwenye matiti kuna zingine anatumia zile za matiti. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ikiwa inazidi siku 6, siku 7, ni vizuri iwe wewe kama John, wewe kama Joseph, wewe kama Mary, uwe umesikiza Mungu. Ambapo mambo ikishindikana, ukifika mbinguni unasema nilisikiza Mungu. Lakini usisikize kama ni mawazo ya watu, kwamba wengine wanafanya tunafanyanga, inaweza malizika. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji nidhamu kubwa sana wakati mtu anafunga. Mimi muda ile ambao nimeenda bila maji na bila vyakula, bila maji na bila vyakula, ni kati ya siku 10 na 12. Hapo ndio ile urefu ambao nimeenda mimi, bila kinywaji, bila chakula, siku 10 na siku 12. Hapo sijapitisha hapo. Hizo siku zingine sasa nikianza kuingia natumia maji moto. Naanza kutumia maji moto nikiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hii dry fasting, wale ambao walienda siku mingi Biblia, kwenye Biblia ni watu wawili ambao walipitisha walifikisha siku 40. Elia ambao ni Elijah pamoja na Musa, Moses. Only those two people ndio walifikisha hizo siku mbili, siku mingi. Hao walienda siku 40 bila maji na bila vyakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo kama ni kwenda hizo siku mingi haukunywi na haukuli, make sure uko katika afya nzuri. Pia sio mara yako ya kwanza. Pia wewe umesikiza Mungu, ambapo mambo ikishindikana hautalilia mzee wa kanisa. Kama mimi ninapoondoka dunia hii, mzigo yangu wote nimeacha kwa mzee wa kanisa, ndiye alitangaza hii kitu. Mimi naona kukufa na kufa. Uwe umesikiza Mungu, uone nitazama popote ambapo uko.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongea kuhusu mambo ya kufunga, mfungo huwa katika imegawanyishwa katika sehemu mbalimbali. Mtu anapoendelea kufunga, mtu anapoendelea iko katika different phases. Iko katika viwango tofauti tofauti. Mtu anapoingia katika mambo ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pamoja na mimi unapokuwa katika kufunga, kuna mabadiliko fulani huwa zinatokea vile unavyoendelea mfungo. Kwa hivyo siku ya kwanza hadi siku ya tatu, sasa umeingia katika mfungo, uko katika mfungo tayari, uko katika kufunga tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabadiliko ambayo huwa zinafanyika wakati mtu ameingia katika kufunga. Kuna mabadiliko huwa zinafanyika. Wewe unayetazama, kuna mabadiliko huwa yanafanyika. Na kwenye haya mabadiliko ndio wengine huwa wanatoroka kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muhimu sana mtu aelewe ya kwamba siku ya kwanza hadi siku ya tatu ambapo inategemea mtu. Kuna mtu ambaye hajawahi na anajaribu mara ya kwanza, na kuna mtu ambaye amewahi jaribu, lakini tena akijaribu huwa anachukua muda, hafanyi kwa kufuatilia kwamba kila juma, kila mwezi, anachukua hata miaka 3, 5 ndio tena funge. Mabadiliko ile yanayofanyika katika mwili wao ni tofauti wanapofunga. Siku ya kwanza hadi siku ya tatu mtu anapoingia katika kufunga, mwili inakukumbusha mambo ya vyakula. Ikifika wakati wa breakfast, ile kiamsha kinywa kuanzia saa 12 mpaka saa 2 kutakuwa na mlima hapo. Itakuwa nakumbusha ni wakati wa chai, ni wakati wa uji, ni wakati wa kunywa, ni wakati ni unajua nakumbusha kwa tumbo. Hiyo ndio unasikia mpendwa anaamka anajinyoosha na angalia. Mbia vile ninavyohisi sasa bwana, ninahisi vibaya sana. Hiyo inafanyika first phase, kiwango ile ya kwanza. Kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tatu itakuwa nakusumbua. Ikifika kuanzia saa 12 mpaka saa 2, ikifika saa 3 imetulia. Ikifika saa 7 mpaka saa 8, saa 6 mpaka saa 8 kuna mlima hapo. Kuna mlima. Na tena hapo dada, uwe umebarikiwa mko mahali penye kuna karufi inatokea mahali. Umekosa amani. Umekosa amani. Sasa hapo umekosa amani na hiyo harufu. Umekosa amani. Unasikia ni kama kwamba mambo imeharibika. Mambo break zote zimekatika, hautulii.
Lakini ikipita saa 8 hivi imetulia. Sababu sasa umepita ile masaa.
Yeah.
Sasa tena kama utapita jioni kufika saa 1 mpaka saa 4 usiku, hapo katikati kuna vita. Ni sapa, ni wakati wa chakula jioni. Wakati wa chakula jioni unasikia ndani ya tumbo, mimi nitamalizia hapa, mimi nitamalizia hapa, mimi nitamalizia hapa, mimi nitamalizia. Hizo ni hatua. Wakati wa kufunga hakuna mtu mwenye huwa asikii njaa.
Ni kweli.
Hata mimi ambao nimefunga pengine kukuliko kidogo, huwa nasikia njaa nikiingia kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza kudanganya kwamba wewe unajua unahisi njaa kwa sababu wewe hujaelewa. Hapana, hakuna mwenye huwa asikii njaa. Lakini tunavumilia kwa sababu gani? Hii ndio njia ambayo tutatumia kuona Mungu.
Amen.
Hii ndio njia, dada yangu, ndugu yangu, utakayetumia kuona Mungu. Ndio sababu tunavumilia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haipendezi, lakini tunavumilia katika hiyo hali. Ndio tukaweza kujazwa na Mungu, ndio tukaweza kuhudumiwa na Mungu, ndio tukaweza kuinuka katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kingine ambacho huwa inafanyika kuanzia siku ya kwanza mpaka hii siku ya tatu, katikati hapo utasikia, unaweza sikia kichwa inakugonga, kichwa inakugonga mpendwa. Unasikia hapana.
Kweli, kweli.
Dada amechomoka kidogo, anaelekea pale kwenye ile mahali pale chemist, mahali pa kununua dawa, anaingia pale, natafuta dawa ya kichwa na nigonga sana. Sio hiyo, sio ugonjwa. Hiyo sio ugonjwa. Ni vitu vinafanyika hivyo. Wakati mtu anapokuwa kwa kufunga, nasikia kichwa na kugonga, nasikia ka headache fulani. Hii ni kwa sababu zile vyakula zile ninapo huwa tunatumia, zile vinywaji ambavyo tunatumia zimebeba caffeine. Ile majani imebeba caffeine. Hiyo ndio inaleta ile shida ya kugongwa na kichwa hiyo. Wakati kwa kufunga. Lakini unasikia mtu mwingine anasema nagongwa na kichwa. Tena anakunywa chai nyingine yenye kuna majani. Saa hii akiwa kwa kufunga. Unasikia hiyo hali ya kugonga gonga. Na kwa hivyo hiyo inaweza, kuna mtu inaweza chukua siku moja tu inaisha. Kuna mtu anaweza chukua siku mbili. Inategemea na mtu. Watu hawako viwango moja kwa sababu kuna mtu hajawahi fanya kufunga, kuna mtu amejaribu na kuna mtu anajaribu tena anachukua muda mrefu tena ndiye afanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo atakuwa anaona ugumu gumu. Kiwango cha pili, second phase, ambayo inafanyika wakati mtu ako katika fasting. Kuna kiwango cha pili ambayo inafanyika wakati mtu ako katika kufunga. Huyu dada akiwa katika kufunga, huyu ndugu akiwa katika kufunga. Kuna kitu ambacho kinafanyika wakati katika hiyo kiwango cha pili. Kiwango cha pili, mtu anapokuwa katika kufunga ni kwamba kuna ile unasikia uchovu ambao hata kuinuka huwezi inuka. Nashindwa ni nini baya? Hata kuinuka mahali penye umekaa dada huwezi inuka. Hawezi inuka ndugu. Mtu anasikia uchovu. Na pia hiyo kiwango cha pili, kuna mtu anahisi kizunguzungu. Unaona na nini? Hai, nimeona tu yani mara moja vitu vinaenda round hata karibu nianguke. Kwani ni nini nimekufanya? Mimi sijui, hata nimehisi tu kwamba vitu vinaenda round. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiwango cha pili kuna kuendesha. Unaweza jikuta unaenda choo, unaendesha, unaendesha na ukuli. Hapo unajiita mbona naendesha? Mbona mimi naendesha endesha na sikuli? Kiwango cha pili kuna kutapika. Kuna wengine watajikuta wanatapika. Unajua kwa kiwango cha pili anatapika, anatapika, anatapika. Sio ni mimi natapika jua nini? Kiwango cha pili kuna kikohozi. Mtu anaweza kukohoa na kuwa ni kikohozi. Mtu anakuwa na homa na kuwa na homa. Kiwango cha pili, Bwana asifiwe, ni kwamba hata kama ulikuwa umepiga mswaki bado unasikia mdomo ni chafu.
Amen.
Shida, hey, kwani nini inafanyika? Hata imetoka kupiga mswaki lakini mdomo bado ni chafu. Hiyo ni kiwango cha pili. Kiwango cha pili, unapokuwa kwenye kiwango cha pili, kuna harufu mbaya inatoka kwa mdomo. Harufu mbaya inapotoka kwa mdomo, usiende kukula zile tamutamu, zile sweet. Kwa sababu sweet ni chakula. Kuna mtu atasema kwamba ninatafuna ili nipoteze ile harufu. Hapana, usitafune. Kwa sababu gani? Hizo kutafuna ni chakula. Hizo sweet ni chakula, usiruhusiwi kutumia. Kiwango cha pili kile ambacho kinafanyika pia ni kwamba unajikuta kwamba mwili unakuwa mchafu, hata kama unaoga tena unaoga tena uchafu unaendelea kutoka, uchafu unaendelea kutoka. Na pia kuna ile kwenda haja ndogo kila mara. Ni nini inafanyika kwenye kiwango cha pili? Kiwango cha pili ni kwamba kuna vyakula ambavyo huwa tunakula pamoja na hizi hewa ambayo tunavuta. Hii hewa si safi, imeharibiwa hii hewa. Na hii hewa tunapoitumia ama ile vyakula ambavyo tunatumia, vyakula mingi ambavyo tunatumia siku hizi zimewekwa kemikali. Ukiangalia nyanya zimewekwa kemikali, sukuma zimewekwa kemikali, vyakula vingi zimewekwa kemikali. Ukiangalia mang'ombe, hii nyama ya ng'ombe, hii ng'ombe ukienda mahali pale wanakuambia kuna dawa inadungwa ndio ifure vizuri, ndio ivute kilo. Na sisi tunapoangalia tunasema ni kati hiyo sehemu ambayo imekaa mzuri hiyo, hapo tunatumia madawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo dawa, hiyo kemikali inaitwa toxin. Hiyo toxin ikijaa kwa mwili inaleta magonjwa. Na njia ile ambayo toxin, hiyo dawa, hiyo madawa hiyo inatoka katika mwili ni wakati mtu anataka kufunga.
Mm.
Kufunga inasaidia mwili pakubwa, inasafisha mwili wako. Wale watu ambao ni watu wa kufunga, mambo kama mishipa zimeziba, ya kwamba anakuwa na hizo pressure kwa sababu mishipa zimeziba, haikui. Kwa sababu mafuta mingi ambayo inajaa kwa tumbo, inajaa kwa mwili, kwa inapunguza kupitia kwa kufunga. Prayer and fasting. Fasting peke yake, wacha hata maombi. Kufast peke yake ni ya muhimu sana. Inaleta uponyaji katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hizi vitu hapo tumetaja, kuendesha, kutapika, kupigwa, kupiga chafya, kikohozi, hiyo zinafanyika kwa sababu unapokuwa katika kufunga, hiyo kemikali inataka kutoka, ndio isababisha hizo vitu. Ndio huwa inasababisha hizo vitu. Lakini hii kiwango cha pili ndio mgumu sana katika kufunga, na watu wengi wanamalizianga hapo. Ukimaliza hiyo kiwango cha pili, sasa huyu dada ama huyu ndugu mwenye alikuwa anazimia na kuambia sasa vile ninavyohisi, sasa tunaweza endelea hizo siku nataka. Mimi tunaweza endelea sasa. Ndio sio umechoka. Mimi nasikia naweza endelea sasa hivi. Ni kweli anaweza endelea huyo. Kwa sababu gani? Ameshapita zile viwango za kwanza. Zile viwango vya kwanza ndio ngumu katika kufunga. Na watu wengi wanawachianga pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akipita hizo viwango, aingie siku ya 5, siku ya 6, na iwe amepata mafundisho na elewa mafundisho, anaweza enda mpaka siku 21 sasa. Kwa sababu sasa mwili sasa imezoea, haimkumbushi mambo ya vyakula sasa, haimletei uchovu. Mwili imezoea, amejua ni laini hii tunachukua sasa. Tunachukua mkondo hii. Sasa inateremka tunaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini akigonga siku 21, hapo kuna kamlima. Hapo sasa unless asikize Mungu, awachane nayo, asiendelee nayo. Kuna kamlima hapo kuanzia hapo mpaka siku 40 kuna kamlima unapanda sasa. Kwa sababu mwili imemaliza chakula yenye kwa mwili. Sasa zingine inaanza kujikula, mwili inaanza kujikula yenyewe. Sasa kuna uchungu sana hapo mtu anapopanda. Bwana asifiwe.
Amen.
Inahitaji neema kubwa hapo. Inahitaji uwe na neema kubwa ili uweze kupanda. Lakini kama wengine wamefanya na Mungu hana upendeleo, sembuse wewe.
Yes.
Unaweza kafanya.
Yeah.
Kile mwingine amefanya, hata na wewe pia unaweza kafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapoongea hatua ya tatu, mabadiliko ambayo inafanyika ni kwamba unasikia kuna nguvu sasa. Unaweza endelea kuanzia hiyo siku 5 mpaka siku 21. Na then kuna hii hatua ya mwisho ambayo kuanzia siku 21 mpaka 40. Pale sasa inahitaji huyo mtu awe amesikiza kutoka kwa Mungu. Asifanye kwa sababu wengine wanafanya. Kwa sababu hapo kuna kamlima kubwa sana, huyo mtu atabidi apande. Itabidi huyo mtu apande mlima kubwa sana wakati mtu anaendelea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa kumaliza kufunga ni ya muhimu. Kumaliza kufunga. Kwa sababu unapomaliza kufunga kuna kuanga na njaa ambayo si kawaida. Unaweza jikuta ndugu yangu, dada yangu, umekula kila aina ya vyakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hapo ndo wengine wamemalizia na wakakufa. Anamaliza vizuri na anakufa kwa kufungua. Kama amefungua vibaya. Unahitaji nidhamu wakati wa kufungua. Usifungue, na kufungua kwake inategemea ulichukua siku ngapi katika kufunga. Ulichukua masiku ngapi? Unapochukua siku mingi ndio vile mwili system yake inakaa kama mtoto mdogo. Unaanza kukula kama vile mtoto mdogo anaanza. Usianze kwamba nimemaliza siku 7, nimemaliza siku 10. Sawa, mimi vile ninavyohisi nilipotoka kanisani nitaingia kwenye mkahawa. Nauliza hivi, mna nyama? Nyama choma? Mna ugali? Matumbo itapasuka. Acha mambo ya nyama choma. Umemaliza siku zote wewe unaingia kwenye nyama choma. Anza polepole na uji. Na iwe ni uji, ile uji ambayo ni nyepesi. Kuna uji nyepesi uzito. Hizo polepole ndio ifungue, endelee kufungua matumbo. Endelea kufungua matumbo. Kwa sababu matumbo yanakuja yamejikunja, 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 imekaa ikulagi. Sasa wewe ukianza vibaya utapasua matumbo, ukipasua matumbo hapo ni rahisi sana ukute dada yangu mambo imeharibika. Umeenda kule mbinguni mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo wengi wengine wameenda kule mbinguni mapema kwa sababu wamemaliza vizuri, lakini amefungua bila mpangilio. Sasa mambo ikamharibikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongea kuhusu kufunga, tumalizie na Isaiah 58. Isaiah 58 mstari mdogo ni ule wa kwanza hadi 12. Isaiah 58 mstari mdogo ni ule wa kwanza hadi wa 12. Biblia inasema hivi. Tunaposoma pale tunataka tuweze kuona wakati huo wa Israeli. Biblia inasema hivi, Isaiah mlango ikiwa ni 58, piga kelele usizuie, paza sauti yako kama tarumbeta, watangazieni watu wangu uasi wao, na kwa nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Kwa maana kila siku unitafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwenye Isaiah 58 Mungu anaongea, anajibu watu. Kwa maana walikuwa na malalamiko. Waisraeli walikuwa na malalamiko, walikuwa na malalamiko mbele za Bwana. They were complaining. Bwana, mbona tumefunga? Bwana, mbona tumejitolea na hauoni na pia haujibu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza funga siku moja na upokee majibu makubwa sana. Unaweza kumaliza siku 10 ukose kupokea jawabu.
Mm.
Unaweza funga siku 3 upokee majibu makubwa sana. Unaweza maliza siku 40 na ukose jawabu. Kwa sababu gani? Kufunga inastahili ibadilishe wewe, sio Mungu.
Mhm.
Na usitumie kufunga kujigamba. Kama unajua mimi ni wale watu nakuonganga masiku mingi. Hapana. Siku moja nilipokuwa tunaenda kufunga kwa kichaka fulani, kuna mchungaji mmoja tulienda naye. Na tulipoenda naye nilijua kwamba yeye hakuwa baada ya maeneo ambayo milima. Alikuwa anafunga kwa prayer centers, hakuwa ameenda kwa kichaka. Nikamwambia tunaenda kufunga siku 10.
Mm.
Akamwambia si tungeongeza. Tulikuwa ni yeye pamoja na mama fulani, tukaenda watu watatu, mimi na yeye na mama fulani. Mchungaji akasema, si ungeongeza iwe siku mingi. Nikamwambia hapana, wacha tuende hiyo siku. Na akaniambia na huyu mtu kama huyu mama atatoboa. Nikamwambia wacha tuende. Nikamwambia mimi nitakaa hivyo, na yeye akaniambia, yeye pia akaniambia mimi sitakaa hivyo. Na tukabeba maji, tukasema maji tutakuwa tunachemshia huyu mama. Na tukaenda. Kufika pale ndio tulipanda, kupanda mpaka juu ni lisali moja ufike juu. Kufika juu hivi kulikuwa na kuni zinavunjwa pia zinaletewa hapo. Sasa nikaona natengeneza maji na akasema mtumishi, naomba nitumie maji moto leo, lakini kesho nitaendelea na wewe. Nikamwambia sawa. Asubuhi ilipofika nikaona tena anaweka moto, anaweka sufuria, anatengeneza. Akasema mtumishi, acha nitumie kwa siku mbili. Nasikia nimechoka sana hii mlima. Lakini siku hiyo nyingine tutaendelea. Nikamwambia ni sawa. Sasa yeye na huyo mama wanatumia maji. Wanatumia maji huyo yeye na huyo mama. Ikafika siku ya tano. Siku ya sita, ilifika siku ya sita. Akamwambia huyu mama ya kwamba vile ninavyohisi ingekuwa vizuri mwambie mtumishi twende. Na akamwambia jua nini? Nakwambia nimeinuka juu, manguo zangu zote hata za ndani zimeanguka chini. Nikilala hapa hii ni kifo. Na akasema hapana. Na si yule tangu tukuje yeye hajawahi kunywa. Na akasema unamuona huyu jamaa na vile tulikuja naye na vile mwili wake unaona inabadilika. Wewe ukiona nyani mzee mheshimu kwa sababu amekwepa mshale mingi. Huyu jamaa kama nyani mzee. Usijiwekele kwake. Ikabidi niitane kwa sababu kuteremka ni ngumu. Aje achukuliwe akateremshwa. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hakuna ubabe katika kufunga.
Amen. Mm.
Ni kujiachilia kwa Bwana. Hakuna ubabe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo tunapoangalia mahali pale, hao walikuwa wamefunga. Na walipokuwa wamefunga wakaona malalamishi, mbona Bwana ajibu, mbona haitendeki? Na kwa Biblia inasema hivi, Bwana akawajibu katika mstari wa pili. Tunasoma Isaiah mlango wa 58 mstari wa pili nasema hivi: kwa maana kila siku unitafuta, wanaonekana kutafuta njia zangu, kana kwamba walikuwa taifa lililotenda lililo sawa.
Wala.
Isaiah 58 mstari mdogo ni wa pili. Hutaka kwangu maamuzi ya haki na utamani Mungu awakaribie. Mstari wa tatu, wao husema mbona tumefunga nawe hujaona? Mbona tumejinyenyekeza nawe huangalii? Lakini katika siku za kufunga kwenu mnafanya mnavyotaka na kwa dhulumu wafanyikazi wenu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaongelesha kupitia kwa Isaya. Akaba hizi ndio baadhi ya sababu ambazo inaweza mtu aende kufunga na nikose kumjibu. Sababu ya kwanza, mtu huyu anakuja na hatubu, hajiachilii, habadilishi njia zake.
Mm.
Bila ilivyokuwa anaenenda kwa njia zile mbaya mbaya, anaendelea nazo. Mungu hatasikia, Mungu hatajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa kufunga kwake inakosa nguvu. Kwa hivyo nasema kwamba hao watu wanapofunga wananyanyasa wale wafanyikazi wao. Wanapofunga pia hawajitengi na dhambi. Mstari ule mwingine ya ine, kufunga kwenu huishia kwenye magomvi. Wanapofunga wanaendelea kujibishana na watu na kugombana, lakini katika kufunga na wanaendelea na mambo ya uovu. Hamwezi kufunga kama mnavyofanya na kutazamia sauti zenu kusikiwa huko juu. Mstari wa tano, je, hii ndiyo aina ya mfungo niliyouchagua siku moja tu ya mtu Mtu kujinyenyekeza, je, ni kuinamisha kichwa chini kama tete, ya kwamba unakaa kama ile unapoona kwamba nyasi inapopigwa na jua inainama. Mungu anasema hii ndio kufunga bao. Yaani unakauka mbele za watu. Unatembea kwenye mji wa Katoro, Bwana ni nini baya? Mama ni nini baya? Tuko katika maombi. Hapana, si ya kujionyesha. Unakauka mdomo, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema kwamba mstari ule wa 6 inasema kwamba anasema kwamba na kwa kujilaza juu ya nguo ya gunia na majivu, walikuwa wanajipaka magunia na majivu na kujilaza. Na je, huu ndio mnaoita mfungo siku iliyokubaliwa na Bwana? Mstari wa 6. Je, hii si ndio aina ya mfungo niliyoichagua? Kuna mfungo ambao Bwana amechagua ndio hiyo. Mstari wa 6, kufungua minyororo za udhalimu. Na kwa mwenyeji ukaweza kutubu, kujiachilia mbele za Bwana, kurekebika njia zako. Kitu kingine Bwana anasema mfungo ambao Bwana alichagua ni kufungua minyororo za udhalimu na kufungua kamba za nira na kuweka huru walioonewa na kuvunja kila nira. Je, si kushirikiana chakula chako na wenye njaa? Na kama unapofunga mpendwa, saa zingine ni vizuri hata unajali wale ambao jirani, kuna jirani, kuna ule mtu ambaye unakaa karibu naye, kuna wale watu unakuta unaona fulani huyu hana, unamshirikisha kidogo, unamgawia. Hiyo ndio kufunga zile ambazo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga zile ambazo Mungu anataka, anasema unagawia wengine na vyakula. Na pia anaendelea kusema pale nyingine ambayo anasema mahali pale ya kwamba unakugawia wenye kuna njaa na kuwapatia maskini wasiokuwa na makao hifadhi. Wale watu ambao hawana makao unawapatia, unawajali, unawaleta pia kwako. Na pia anaendelea kusema kwamba unapoona kuna mtu ambaye uchi unamvika, unampatia manguo pia, unambariki na manguo. Na anasema kwamba nisiwe kwa watu wa ukoo wenu, watu wa damu moja na wewe peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 8, vile utajua kama kufunga kwake ilikubaliwa. Utakapojua dada yangu kufunga kwake ilikubaliwa ni hivi. Kitu cha kwanza, ndipo nuru yako itakapojitokeza kama mapambazuko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna baraka utakuwa nacho. Mungu atakuinua unapokuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kwamba utajua kwamba hii kufunga mali nilienda ilikubaliwa na Mungu. Kuna baraka. Na pia uponyaji wako utatokea upesi. Kama kulikuwa na magonjwa kutakuwa na uponyaji. Utakuwa na afya nzuri. Ndipo haki yako itakayokutangulia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zile haki zako za wokovu. Neno wokovu ni kifurushi, imebeba vitu vingi. Imebeba uponyaji, ukombozi, imebeba ulinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au utakuwa na mauoga, utakuwa na ulinzi. Na inaendelea kwamba ndipo utaita naye Bwana atajibu. Utalia kuomba msaada naye atasema mimi hapa. Mungu atakuwa anakujibu, atakuwa anakusikiza. Kama ukiondoa nira ya udhalimu na kunyosha kidole na kuzungumza maovu, nanyi, mstari wa 10, nanyi kama mkimkunjia mtu mwenye njaa nafsi zenu na kutosheleza mahitaji walioonewa, ndipo nuru yenu itakapong'aa gizani. Kuna kuinuliwa na Mungu, nuru yake inang'aa, unainuliwa na Mungu mahali mpaka watu wote wanaona mtu ameinuliwa. Na Bwana atakuongoza siku zote. Kuna kuongozwa, divine guidance. Mungu atakuwa anakuongoza, atakuwa anaongoza hatua zako. Mtu huyu ambaye ni wa kufunga, wa kuomba, Mungu atakuwa anakuongoza. Mahali penye kuna uovu Mungu anakupeleki, mahali penye kuna hatari Mungu anakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakuongoza siku zote, atakutosheleza mahitaji yako katika nchi kame, naye atatia nguvu mifupa zako. Nguvu zako zitaendelea kuongezeka. Huyu mtu unapomuuliza ana miaka ngapi? Miaka 80. Anakaa kama mtu wa miaka 60. Kwa sababu mtu yule ambaye akufunga anafanyishwa nguvu mpya. Mifupa zake zitatiwa nguvu. Na pia anasema kwamba atakutosheleza katika ukame. Mtu wa kufunga hajui mambo ya uchumi vile ilivyo, kwa sababu msaada wake unatoka kwa Mungu, haitoki kwa wanadamu.
Amen.
Yeah.
Hata unaposema kwamba uchumi sio mzuri, hatutegemei uchumi ya dunia hii, tunategemea uchumi ya mbinguni.
Yeah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu atahifadhiwa, atahudumiwa na Mungu kila mara.
Amen.
Huyo aliyelisha Eliya kule jangwani kutumia kunguru bado yuko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu atahifadhiwa na Bwana. Biblia inasema kwamba utakuwa kama bustani ulionyweshwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia nyingine utakuwa unazaa matunda kila mara. Wewe utakuwa unazaa matunda kila mara. Kila mara kuanzia Januari mpaka Disemba hakuna mabadiliko. Uko mambo yako iko tu sawa, mambo yako iko tu sawa. Sababu huyu ni mtu wa kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia kwa kufunga mimi mwenyewe nimepata kuona mambo mengi. Tofauti na kuponywa katika kufunga. Nimepata kuona mambo mengi.
Wakati moja ilikuwa ni mwaka wa 2005. 2005 mwezi wa 11 nikasikia sauti niingie kwa kufunga. Na hiyo siku nilikuwa nimeomba kuanzia saa 8 mpaka karibu saa 12 jioni. Nilikuwa nimechukua muda mpaka karibu saa 12, masaa kama 4 mpaka karibu saa 12 jioni. Nikasikia sauti inaniambia niingie kwa kufunga. Nikasema nitathibitisha kama ni Mungu ananiongelesha ama ni mawazo yangu. Nikasema nitaingia kwa kufunga, nitaingia kwa kuomba. Kweli nikaingia kwa kuomba ili nithibitishe. Na nilipoingia katika kuomba, hiyo ndio sehemu namalizia nayo sasa mimi. Nilipoingia katika kuomba, nyumba hiyo mahali nilikuwa, kulikuwa na mlango wa kuingia, mlango ndio hii hapa ya kuingia. Na then kulikuwa na kiketi iko hapa, kiketi. Kuna kiketi kingine hapa, kuna kiketi kingine hapa. Na upande hii kuna mlango na kuna kiketi moja hapa. Mimi nikasema nitaingia kwa kuomba kwanza, nithibitishe ni Mungu ananiongelesha ama ni mawazo yangu. Then nikapiga magoti kwenye hiyo kiketi. Nilipopiga magoti kwenye hiyo kiketi, naiangalia. Nikapiga magoti kwenye hiyo kiketi. Kweli nikaomba hapa kwenye hii kiketi. Na nikaomba, niliona nimeomba kidogo. Mimi nilikuwa naona nimeomba kama dakika 5 ama 10. Kumbe nilikuwa nimeenda dakika 40. Unajua unapopata breakthrough kwa maombi, huwezi jua maombi inaenda namna gani. Unaona umeenda kabisa, umeenda. Umezama kabisa. Baada ya kumaliza maombi kwenye hii kiketi, kiketi iko hapa, kiketi kingine iko hapa, kiketi kingine iko hapa, na kiketi iko hapa. Bado ilikuwa inawaka, stima inawaka. Nikamaliza maombi. Nikitaka kuinuka hivi, nikashindwa kuinuka. Nikashindwa kwani nini, mbona siinuki? Na hii kiti ina mwangaza kubwa sana. Imeshinda mwangaza ya gari. Unaweza fikiria ni jua imeshuka iko hapa juu. Mwangaza iko hapa kwa hii kiti ni kubwa sana. Sasa mimi nashindwa mwangaza ni ya nini? Mbona hii kiti kuna mwangaza kubwa? Nikajaribu kuinuka mara pili nikashindwa. Najiuliza kwani mbona si nimeshindwa kuinuka? Mbona nimeshindwa kuinuka na nilikuwa nimepiga tu magoti vizuri? Mbona siinuki? Hii mwangaza iko hapa ni kubwa sana lakini siinuki. Nikajaribu mara tatu ikanishinda. Nikarudi nikakaa chini, sasa nishindwa nini? Mbona siinuki? Nikakaa chini. Kukaa chini ndio nikaona kumbe hii mwangaza imeshika nyumba mzima, si hapa peke yake. Hii mwangaza imeshika nyumba mzima. Na upande hii ya kuingia upande hii, Yesu alikuwa hapa, hapa hivi, upande hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nikaona kumbe mwangaza ilikuwa toka hapa. Nikamuona macho kwa macho kama vile ninavyokuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nywele ilikuwa nyeupe kabisa. Nywele ilikuwa nyeupe kabisa. Ngozi ilikuwa inakaa kama ile mabati. Mabati ile ambayo ni ya kawaida ile si ya rangi. Mabati ile ya kawaida tu ambayo si ya rangi. Ukiangalia ile mpya wakati imepigiliwa mahali, wakati imepigiliwa tu mahali, ni mpya imepigiliwa tu mahali. Unapoiangalia na jua, vile inasugua macho ukiangalia inakaa hivyo, ilikuwa inakaa hivyo mwili yake. Inakaa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho ilikuwa na metameta, yani macho yake vile inakaa. Na then smile ile ambayo alikuwa nacho ni tabasamu ambayo ni ya juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nguo ilikuwa nyeupe. Miguu ilikuwa inakaa kama kuna mawe ile ambayo inakaa kama hii mawe ya kujenga, lakini ndio tunatumia kusugua mguu. Ndio ilikuwa inakaa miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kaangalia vile ninavyokuangalia hivi. Hiyo description unapoiangalia katika Ufunuo utaiona mlango ukiwa ni wa kwanza mstari mdogo wa 13 hadi 15. Nikamuona hivi vile ninavyokuona. Kuna uzuri, kuna umuhimu, kuna utajiri tele yanayopatikana katika kufunga.
Yes.
Tamani kuzama ndani kwa mambo ya Mungu, utamuona Mungu kwa kiwango kingine. Mungu wa amani awabariki sana kila mmoja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumshangilie Bwana wakati tunapomalizia na tunapokaribisha, tunapomalizia.
Amina.
Barikiwa sana popote ambao umekuwa ukitufuatilia mtazamaji wetu. Tumekukujia kutoka maeneo za Katoro, mkoa ni wa Geita, nchi ni ya Tanzania. Barikiwa sana, tushangilie Bwana kila mmoja. Amen.